Msahau bwana Awesu Awesu Rastafari kaingia kambani leo, lakini pia Mashaka kaingia kambani. Hujamzungumzia Awesu Awesu
Yani ati tuko ndani.
Yani
Goli aliyofunga yeye kafungia ndani.
ndani.
Mbele ya miguu ya watu, yani depth goal, mbele ya miguu ya watu. Wewe Charles huwezi kumuona pale kwa sababu yeye hana hiyo creative spark kucheza ndani. Nilivyomuona mimi kwenye michezo yake, maana yake ni nini? Ni kiungo namba 10, lakini anaweza kuchezesha timu width.
ndio ana manyanga yani.
Wakati Nyanga ndio mcheza ngoma ambaye unasema hana nyanga, lakini anacheza, lakini ya kufurahisha akiwa na nyanga anakuwa na ziada.
Nyanga ana. Super Coach, umeitazama mechi dakika 90, ubaya ubwela, wekundu wa Msimbazi Simba wakiichakaza Tabora United. Shida ilikuwa ni nini kwa Tabora United kiufundi na kimbinu kumpa nafasi kocha Davis kushaini katika mechi ya leo?
Wanasema formations never viewed at the permanent structure of the team.
Ah.
Formation, mfumo, si ndio?
Ndio.
Mfumo formations 3 4 3.
Mfumo.
Tuwasaidie watu 3 4 3 ni kitu kingine kabisa kwenye kucheza.
Ah.
Formations never viewed as a permanent structure of the team. Kwa watu wa mpira kwamba mfumo wa kukaa kiwanjani kujipanga panga, sijui mabeki watatu, si mabeki wanne, si nini, ndio wanaongea ongea sana watu mambo.
In Swahili? Ndio. Ndio. 4 2 3 1.
Sasa tuwasaidie leo. Hiki ndio kilichowakumba Tabora leo na Simba.
Hebu weka sawa hayo mambo bwana.
Kwamba formations never viewed as a permanent structure of the team. Mfumo ule wa watu kujipanga kiwanjani hauhesabiwi kama ndio muundo sahihi wa kucheza wakati timu inapambana.
Ah.
Hata muwe na mabeki 20 nyuma, watu wanafunga magoli kutafuta nafasi tu, kwa sababu kuna wakati wanatafuta extra lines.
Okay. Basi.
Mtu kama mmeweka ile mistari inasema hawezi ku break through basic lines, mmetengeneza mistari yenu migumu, si utawasikia watasikia wana mistari mitatu, wana mtindo wa kulinda mistari mitatu, mistari mitatu.
Kwa compact si na nini.
Watu wanatafuta extra lines. Umeona? Watu wanatafuta extra lines, na extra lines kuna wakati zinavushwa kwa kutengeneza pinpoint crosses.
Ndio.
Simba wamefunga magoli yote leo ya pinpoint cross. Goli lililofungwa na nani? Na Mashaka Valentino ni pinpoint cross.
Mashaka pamoja na Fondo.
Goli lililofungwa na Fondo ilikuwa ni kona fupi, pinpoint cross.
Ndio.
Umeelewa? Mpira umevushwa watu wakati walikuwa wamejipanga kwenye mistari kwa ajili ya hiyo formation. Na ndio akili aliyokuja nayo yule kocha Mkenya kwa ajili ya kuisaidia hii timu kwa ajili ya formation, kwamba twende tukapambane kiwanjani.
Sawa.
Sasa formation sio permanent structure of the team. Mtacheza lakini hamwezi kucheza mkiwa mnazinga tu. Unajua ukisema kuzinga, unajua kuzinga watu wa Kiswahili unajua ukisema kuzinga kuzuia tu.
Lazima muwe dynamic.
Sasa huwezi kuzuia muda wote kwa sababu kadiri unavyozuia na kadiri unavyozuia zile mipango ya mpinzani namna ya kushambulia, ndio anatafuta njia mbadala za kwenda kushambulia. Mechi ya leo Tabora walikuwa wachezi, Tabora walikuwa wanazinga. Walikuja kuzinga dakika ya kwanza mpaka ya mwisho.
Ile ukuti ukuti.
Ukuti wanazinga tu.
Lakini Zuberi, wakati tukizungumza upande wa Tabora, upande wa Tabora tunaona walikuwa wako unasema kwamba walikuwa wamekaba sana, si ndio?
Wanazinga. Hamna lolote. Below the lines wako chini.
Wako chini sana.
Muda wote.
Simba walikuwa na ubora huo ambao tumeona goli tatu kweli, wamefunga goli tatu, lakini walikuwa na ubora ambao tunasema hii ndio Simba.
Bila shaka, bila shaka. Unajua unatakiwa uangalie sehemu moja. Simba wamecheza na timu ya namna gani leo? Na Simba wakiwa na mapungufu gani? Unajua Simba nimesema ni timu ambayo kuanzia chini kwenye preparation wanacheza vizuri sana. Wakija kwenye creation wanacheza vizuri sana. Shida yao kwenye finishing. Ni kwa sababu gani? Wanakosa zile excellent quick combination play. Kwa maana kwamba eneo la mwisho ndio linakuwaga gumu kwa sababu watu wengi wanakaa kwenye eneo la mwisho.
Yeah.
Sasa lazima uwe na wachezaji ambao wanacheza kwa kasi lakini pia wakiwa wanaelewana sana. Ndio tutasema excellent quick combination play. Sasa ile haiwezi kuonekana kwa sababu moja, wachezaji wao wengi wanaocheza eneo la mwisho ndio hawajaunganika vizuri, wapya. Lakini pia mtindo wao wa kucheza hauendani sana na kasi ya mchezo wanaocheza. Matokeo yake wanashambulia kwa mshambulizi mama, wanasema width attack. Unajua mashambulizi ya pembeni ni mepesi kwa sababu ni eneo ambalo kila mtu anacheza mbalimbali.
Ya pembeni.
Kwa hiyo unaweza kutumia kasi ikakusaidia vyovyote, lakini katikati ni pagumu ku disorganize defense kwa sababu panataka excellent quick combination play. Mcheze kwa haraka, kwa ufundi na mkifuatana.
Ah.
Sasa haraka na ufundi kufuatana kwa watu ambao wamejaa wengi kama Tabora leo, unaweza kuja kusema Simba haina safu nzuri ya ushambuliaji. Sio kweli, kwa sababu moja, pale katikati ndio kijiji chao kilichokaa pale, na kocha wao aliwaambia to sit back, tukae chini, tucheze chini, tufanye deep block, sijui kwamba tukae chini tukabe sana.
Kaeni pale? Ndio.
Kwa nini tusiwaruhusu kupishana nao? Sasa unapokuwa umruhusu mtu kupishana naye wakati ana mpira, ukiwa na mpira pishana.
Ndio.
Sasa wao ikawa shida, wakiwa na mpira misdirected pass, wanabutua watu.
Hawapishani.
Maka walikuwa wanabutua Tabora, hawezi kupiga hata pasi 3 4, mpaka wanajiuliza sasa kocha kanita kufanya nini hapa timu?
Ah.
Na unaweza kuona Simba walijitahidi kucheza kadiri walivyocheza, lakini kilichokuwa kinasumbua eneo la mwisho, Walikuwa wako wengi mno Tabora. Kwa nini?
Tabora.
Ndio mtu ambaye atakwambia habari ya formations kwamba formation never viewed as a permanent structure of the team, kwamba mfumo wa watu kucheza kiwanjani huwa hatuutazami kama ndio structure, kwa sababu mtakuwa wengi, watu watabadilisha mifumo ya kushambulia.
Sawa.
Ndio maana Simba sasa wakagundua hawa hatuwezi kuwa disorganized tukienda mobility tukifuatana, hatuwezi tuka disorganize tukitaka kuwapenya kwa kupenetrate penetration, hatuwezi kuwa disorganized tukitaka kupita accuracy.
Ndio. Ndio.
Nini tufanye? Tubadilishe staili ya kuwafunga, kwa sababu lazima tuwe tunavizia nafasi zile ambazo wao hawaoni kama ni nafasi.
Zuberi, Simba kwenye maeneo ya kushambulia mawinga wake. Natazama Simba ya miaka kadhaa ilikuwa ukikutana wewe umecheza sana eneo lako la kujilinda muda mwingi, unakutana winga kama Bernard Morrison, ilikuwa rahisi aidha kupata penalty, set play za kutosha. Lakini pia hata mbali na utoto wake Pape Ousmane Sakho alikuwa na hicho kitu na kufanya maamuzi ambayo kuyategemea kwenye mechi husika. Ni kwamba Simba imekosa watu sahihi wa kuwafanya opponent ambao wamekaa kwenye box lao wafanye makosa, kwa sababu Simba Tabora hatujaishuhudia leo hii kupanda zaidi kwenye eneo la Simba, eneo lao.
Walikaa eneo lao Tabora.
Kwa nini Simba hawakutumia advantage pengine kupata hata mapigo ya penalty au set plays ile?
Kwanza nilikuwa nasema mwanzo, kuanza kuwafananisha Simba wa sasa na wale wa zamani ndio yale yale mtoto yatima kumkumbusha wazazi wake, utamletea huzuni tu, kwa sababu wachezaji wengi waliopo sasa hivi hawafanani na wale wengi.
Kumbe. Okay.
Yani Simba sasa hivi kwa sababu Morrison hawana mtu kama Morrison sasa hivi.
Sasa hivi hawana.
Hawana winga wa mtindo ule ambaye tunasema industrious.
Morrison alikuwa anafungua mitego.
Morrison soka kwa sababu Mutale, yule Mutale, ngoja nikusaidie.
Zuberi, unatukosea heshima.
Sio Mutale, tutasema tuwasaidie watu. Unajua wachezaji hawa wamegawanyika. Kuna mchezaji ni mzuri kukimbia na mpira na kuna mchezaji mzuri kukimbiza mpira. Mutale anaweza kukimbiza mpira, sio kukimbia na mpira.
Okay.
Naona Mutale mkiziba nafasi na yeye kukimbia kimbia,
Ana jipya chini ya jua.
tayari mnaanza kugundua shida. Hata mechi ya leo alikuwa hapewi nafasi ya kukimbia kimbia.
Acha bwana Zuberi.
Kuna watu wanamfananisha.
Sasa haya tunawaambia hata wanaosajili sajili wachezaji hapa, wawe wanajua aina ya wachezaji wanaotaka.
Ndio.
Watu wanapenda mchezaji anayekimbia na mpira kwa sababu mchezaji anayekimbia na mpira tunasema ni TV, anauficha screener, anaficha mpira. Lakini mchezaji anayekimbiza mpira anataka nafasi.
Ndio super Beni huyo, super.
Modern football hakuna nafasi muda wote watakupa wewe ukimbie kimbie. Sio, unanielewa? Mimi ungeniambia niende nikasajili Mutale, ngambia huyu sio kwa mpira ambao uko Tanzania kwa timu zetu kama Tabora wanaojificha.
Ungemkataa.
Mechi hizi zote za Tabora hizi ndio watu watakaoanza kumchukia hizi.
Ndio.
Kwa sababu watu wanajaa wengi, hawakupi nafasi ya kukimbia. Wewe unataka mechi ambayo imefunguka utembee.
Kwa Simba imepigwa.
Sio imepigwa. Wameleta mchezaji aina ya timu tunazokutana nazo nyingi Simba. Wanazokutana nazo Simba ni zile ambazo zina sit back. Sasa mianya ya eneo analocheza Mutale. Hii ni mechi ya pili nafikiri unaiona.
Mutale.
Inaanza kumpalia. Ilianza kumpalia ile mechi na Yanga uliona wanaziba mianya ehe.
Kwenye ligi ya kwanza.
Yeye alitamba ile mechi moja na Apere ambaye ilikuwa wazi sana.
Na Apele iko wazi.
Naomba sisemi kwa ubaya, watu waanze kuelewa ninachokisema, utakiona.
Leta madini.
Yule anapenda kukimbia na mpira yule. Hawezi kukimbia mpira ukiwa mguuni. Yaani kumbe anakimbia.
Ala.
Mkalaboko.
Yeye anataka pa kwenda pesa pa, yani uone kasi yake. Sasa pati hivyo vitu.
Mwachie kwanza malize.
Unataka kumaanisha kwamba kwenye miguu yake hakuna ushirikiano na mpira.
Sina maana hiyo. Ni kuna mchezaji tunasema
Yaani ufundi ni mdogo.
Umesema kukimbia na mpira na
ana creative spark, dribbling creative spark, mbunifu na kukimbia mpira akiwa anaukokota. Ukiwa uko hapa mguuni, anatembea na watu, lakini kuna mchezaji anafanya feinting, running feinting.
Unamtii.
Unajua, ngoja niweke sasa itaeleweka. Kwenye kufeint ama kupiga chenga kuna speed and elastic feinting. Watu wa mpira wanajua nasema nini. Unakimbiza mpira ukiwa unapiga watu chenga.
sawa.
Umeelewa vizuri?
Yaani kama Pacome Zouzoua.
Unakimbiza mpira ukiwa unapiga watu chenga. Kuna mtu mwingine unaona kuna kukimbiza mpira ukiwa unapiga watu chenga.
Ndio.
Nimeweka kule nimetokea huku. Kuna mtu mwingine anakimbia na mpira akiwa anapiga watu chenga.
Du.
Pacome ana element zote. Anaweza kapiga chenga akiwa anakukimbiza, anaweza kapiga chenga akakimbia na mpira.
Ndio.
Sababu kasi anayo na ule ufundi wa kufanya hivyo.
Body feinting hizo.
Mutale silaha yake kubwa ni kasi yake. Kwa hiyo anakimbiza mpira akiwa anapiga watu chenga.
Basi.
Bahati ya hile uwe unacheza eneo pana ambako watu wameachia nafasi.
Okay.
Wakifunga nafasi, mechi hiyo sio ya kwako. Maana yake kwenye compact play Mutale haonekani. Sasa ndio maana nimekuambia hebu rudi, angalia mechi ya Yanga tabu zilivyoanza kuanzia pale.
Ya, ni kweli.
Angalia mechi ya leo. Nafasi zile ambazo watu wamezoea Mutale zinaanza kutokuona. Kwa nini? Timu itakao sit back na yeye anapenda kukimbiza mpira pembeni haonekani. Tunasema haya, ukifuatilia utaniambia kinachokisema. Si ana mechi nyingi atacheza hapo utamuona.
Ndio. Mutale.
Ila mechi ambayo mmeachia msamba, maskini ya Mungu mnamkuta kawe.
Ha?
Anakimbia fundi.
Bwana, sasa tufanye kitu kimoja.
Kawe anatembea vibaya.
Tufanye kitu kimoja. Tutarudi katika kuweza kulimalizia hili. Jean Charles Ahoua naye hana manyanga, kwa maana kwa manyanga halipo, maana yake haeleweki.
Aua Jan.
Vipi kuhusiana na Advanced Playmaker anakocheza yeye eneo la Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, mpaka sasa unaona Simba ameliziba au ndo hivyo? Ahoua hana manyanga.
Kuna wakati alikuwa anakimbia na mpira, ajui kama kuna watu anamkimbiza.
Huyu MVP unamuelewa au ni
Jean Charles Ahoua.
Charles hana manyanga?
Ni ngoma, mtu mcheza ngoma ambaye hajatuvalia nyanga bado.
Zuberi, utarudi kulisema hilo kuhusiana na Jean Charles Ahoua
Toje kusema bado Charles Ahoua bado hajavaa nyanga. Anacheza ngoma hajavaa nyanga,
MVP.
nyanga MVP.
hajachanganya. Na sidhani kama anaweza kuchanganya zaidi ya pale.
Acha Zuberi, mbona tukaisha tamaa Zuberi wewe?
Ndio tunachokiona. Kwa nini tuseme?
Mbona anatoa kwenye njia?
Mchezaji mzuri sio bora bado.
Zuberi MVP.
Kwa records, unajua watu mnasahau Simba kabla ya Chama alikuwepo Emmanuel Okwi.
Bado leo kuya mfundi.
Sio unanielewa vizuri?
Winga mmoja matata hivi.
Wakapata sababu kidogo ndio wakampata Chama.
Bwana, tutarudi. Tulikuwa tumemzungumzia Mutale Joshua ambaye akikutana timu ambazo ni ngumu zimeamua kukaza kweli kweli. Hana jipya chini ya jua. Huyu ana tofauti na Onana somba somba huyu.
Onana alishafanya maamuzi makubwa sana.
Maamuzi gani?
Mwache kwanza Onana huko aliko afanye vizuri.
Twende kwa namba
Kuna mtu anaitwa Kaseke.
sawa.
Unaweza ukamfananisha hata akiwepo uwanjani.
Mwache Kaseke. Charles Ahoua. Hii ni namba 10 ya Simba. Ni mbadala wa Chama eneo lile. Analitendea haki. Chama tumeona hicho kifanya jana. Analitendea haki au pengo litakuwepo? Na kwa nini yuko slow, hana maamuzi?
Kwanza tusiseme ni Chama na Chama sio yeye.
Sawa.
Wanatofautiana staili ya kucheza, wanatofautiana uwezo wa kucheza, wanatofautiana aina ya kucheza.
Maamuzi.
Unajua uchezaji tuna staili za kucheza, wanasema conservative play style.
Okay.
Huu ni ule mtindo wa kucheza wa kihafidhina ule ambao hauna mambo mengi, ambao mpira ambao timu inacheza direct moja kwa moja.
Ndio.
Yaani kiungo ule wa juu advanced playmaker namba 10 sio? Wakati ule wa Brazil wanaita Meia Alcate, Wataliano wanaita Tonetto di Centrocampo, si ndio? Ambaye yule ni mtu ambaye anacheza jirani na mshambuliaji wa mwisho. Maana yake ni nini? Anacheza kwenye ile wanasema wanacheza ile compact zone. Compact zone ni eneo gumu sana.
Ndio.
Watu wengi wanakaa eneo hilo, walinzi, viungo, hasa mnapokuwa mnashambulia. Maana mtu anayecheza hilo eneo, cha kwanza awe ni mzuri wa kufanya deep side movements. Maana yake deep side movement, anaweza kukimbia ndani, diagonal runs, horizontal runs, alafu hiyo ni mikimbio tu. Alafu awe mzuri kwenye passing ability, flat pass, umeelewa vizuri? Deep passes, wall passes, mobility style katika kupass, umenifahamu vizuri. Lakini anaweza kufanya lay pass, lakini kwenye wakati wa speed, na pia awe na excellent passing skills, kwa maana hilo eneo awe hivyo. Lakini zaidi anahitajika awe mbobevu wa kufanya deep side movement. Kwa nini? Kwa sababu yeye hata kama atakuwa mzuri wa kufanya width movement, tunamtegemea afanye depth movement, kwa sababu depth movement ndilo eneo ambalo linafungwa magoli ndani ya sanduku. Na tunafanya mzungumzia advanced playmaker ni kiungo anayecheza juu eneo la sanduku, yani ni kiungo anayecheza eneo la sanduku.
La sanduku.
Sasa kama hawezi kufanya deep side movement, maana yake huyu atakuwa ni advanced playmaker ambaye anachezesha timu width na sio depth.
Okay.
Wakati advanced playmaker anatakiwa achezeshe timu pembeni na ndani, kwenye mashimo yale, kwenye zile passing lanes, passing gaping holes,
Na ndani.
Sawa.
atafute extra lines. Baada ya kuona ile mistari yote imefungwa, awe na uwezo wa kutafuta extra lines. Anaweza kapiga pass, wall pass, anavusha ukuta.
Kwa hiyo unaweza ukasema
Huyo tunamzungumzia huyo ni kiungo mtundu wa katikati.
ndio.
Sasa Charles tumekutana naye hapa. Ana assist ulitamkaje?
Subiri kwanza, Hana.
Au ana unavyosema.
Na nje ya assist sasa timu yake hivyo umemuona ana pasi za madhara sana.
Nimeona hivi ile cross ile alipiga Charles Ahoua, yes, ile ambayo alipiga nani Shemalon.
Kapigia wapi?
Ilikuwa sasa au yeah.
Kapigia wapi? Width.
Ilikuwa ni pembeni kule.
Nilikuwa nasema hapo width, lakini sijamuona mzuri depth. Maana yake unajua width ni aina ya shambulizi jepesi sana. Ukicheza na timu ambayo inazuia width attack, maana yake Charles Ahoua anang'ata meno.
Hamtopata kitu. Nini maana yake? Hafanyi deep side movement vizuri.
Mkalaboko umeongea kitaalam sana, pengine kwa kumsaidia yule ambaye anatusikiza sasa hivi angetaka kufahamu kariba yake ya uchezaji ikoje, kwa sababu amezungumza sifa nyingi sana. Yeye yuko sehemu gani hapo?
Acheze wapi?
Ni kiungo ambaye anacheza kiafidhina, sio mbunifu kwa timu ambayo inataka kumiliki mchezo. Yeye ni mbunifu kwa timu ambayo inavizia kufanya mashambulizi. Naomba tuweke sawa.
Sawa.
Timu ambayo inafanya mashambulizi ya kumiliki mchezo, position based team, yeye sio mbunifu sana. Sio umeelewa vizuri?
Chazi.
Charles Ahoua, ila ni mzuri wa timu ambayo inashambulia kwa mtindo wa kutafuta nafasi za wazi.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Ndio kinaonana hao.
Tupende ndio pige pasi kwenye njia na nini. Ndio maana ukimtafuta ndani hapa, deep side movement ndani, kufanya mikimbio ndani ambayo Chama unamuona juzi anamtengenezea Mzize pasi ndani.
Hana jipya.
Si ndio bwana? Ilikuwa Mzize akamtengenezea pasi ndani.
Ndani.
Goli aliyofunga yeye kafungia ndani.
Ndani.
Mbele ya miguu ya watu, yani depth goal, mbele ya miguu ya watu. Wewe Charles huwezi kumuona pale kwa sababu yeye hana hiyo creative spark kucheza ndani. Nilivyomuona mimi kwenye michezo yake, maana yake ni nini? Ni kiungo namba 10, lakini anaweza kuchezesha timu width.
Ndio. Ana manyanga yani.
Wakati Nyanga ndio mcheza ngoma ambaye unasema hana nyanga, anacheza, lakini ya kufurahisha akiwa na nyanga anakuwa na ziada.
Nyanga ana.
Maana yake urembo wa nyanga unajua zikicheza. Sasa nini maana yake? Maana yake ni kwamba timu inapokuwa inakutana na ile solid defense ya opponent wao ambao wanakuwa wamewadhibiti, wametengeneza ngome imara sana ya ulinzi, timu inakosa ubunifu wa mtu kama Charles au anailazimisha timu icheze pembeni. Ndio maana sasa hivi Simba magoli yao yote yanatengenezewa pembeni. Tangu goli la Costi, maskini ya Mungu.
Hivi wewe ni kocha Mutale na dogo aliyotoka Mtibwa yule anaitwa nani yule?
Chasambi.
Chasambi.
Chasambi. Wewe unaanza na nani?
Wana kaliba moja tu.
Okay.
Wana kaliba moja tu. Mutale na Chasambi ndio vile vile.
Barua.
Tena pengine Chasambi sababu tunategemea ni macho atakuwa anakuwa. Barua ana kasi mzuri na nini?
Wewe unaamini hii gari ya Simba ikichanganya manyanga hii, uhakika upo wa kutaka ubingwa kwa timu ambayo inashindana nayo?
Bado kuna haja ya kuongeza baadhi.
Si umeshaanza kuona vipateni vya wachezaji?
Naona bado sijamuona yule aliyekuja, Lionel Ateba sijamuona, lakini hata nikimuona bado waliokuwepo sijaziona zile game ngumu.
Huyo Lionel Ateba.
Unajua mimi naiangalia timu dhidi ya watu wagumu kuliko wao. Leo ukitaka kuangalia Simba waangalie Yanga. Ukitaka kuangalia Simba waangalie Azam. Ukitaka kuangalia Simba waangalie Singida Big Stars, kwa maana ndio opponent ambao tunawatazama wanaweza kutoa mechi ngumu.
Na bwana.
Sijui swali
Bwana Dalsudi Furniture naye anasema kwamba ameona mechi lakini hana furaha, Simba hajaridhika nayo.
Bado tulisema Simba.
Mwanzo Mwenga anasema niko Zanzibar nawapata vizuri, lakini hii Simba ngoja tuipe muda.
Mwanzo Mwenga. Tulisema Simba si kama mcheza ngoma ambaye hajavaa nyanga. Ngoma anacheza lakini hajanoga. Ni mcheza ngoma ambaye anacheza bila kuvaa nyanga. Ngoma anacheza hajanoga.
Ila Yanga inaogopeka. Yanga
Haya, Yanga tumetoka kusema taulo la gesi.
inaogopeka.
Sikia.
Gesti.
Mkaraboko, Yanga ambao wanakuwepo kwenye pitch na wale ambao wanakuwa bench, hebu nipe uwiano wao.
Tena gesti
Wana uwiano mzuri. Tumesema kwamba wamekuwa na kikosi ambacho wana squad depth, kwa maana hawafanani lakini hawakai mbali kwa ubora.
squad
Kwa hiyo huwezi kuwa na wachezaji wote wanafanana, lakini hamui mbali sana kwa ubora, kitu ambacho kinasaidia timu haipotezi rhythm yake.
Okay.
Sawa, anaweza kaingia Lugano fanana na mimi, lakini hayuko mbali kwa ubora.
anakutana
Utofauti wa timu zingine, au wachezaji wenye ubora na wasiokuwa na ubora wanatabu. Nakupa mfano, nakuuliza wewe, hiki kikosi cha Simba Saido acheze?
Kuna interval kubwa.
anacheza vizuri.
Angebaki si angesaidia timu?
Nani? Saido ni wa Zokins. Father Abu Jupula.
Kwa hiyo nahisi kuondoka kwa Saido pia haikukaa sawa. Alistahili kubaki.
Nakuuliza, mfano hiki kikosi cha Simba hiki Chama hafai?
Mfano.
Kwa sababu pengo la Chama ndio hilo ambalo linaisumbua Simba. Yaani kule mbele haikatiki. Yaani haikatiki kumalizia shughuli. Kwa sababu eneo la mwisho lile advanced playmaker ndio inayoisumbua Simba sasa hivi.
Ndio.
Huku kwenye ulinzi, kwenye preparation hapa, eneo la finishing kuunganisha viungo na safu ya ushambuliaji na watu wa mwisho katika kushambulia, kuunganisha kwa ufanisi ndio kuna eneo la Chama ndio shida.
Ndio.
Saido nimekuuliza kikosi hiki cha Simba Saido akiwa anakosa namba.
Anacheza bwana, anacheza.
Kwa hiyo
Lakini Kibu kaanzia,
Kikosi cha Simba hata Okwi anacheza huku sisi.
Kibu kachelewa pre-season ujue.
mfano Kibu katokea nje, hajaanza.
Kachelewa pre-season. Unajua Kibu sasa hivi ndo anarudishwa kwenye intense. Na nakuthibitishia tu baada ya mechi 3 4 Kibu anaanza hivi.
Acha bwana, subiri bwana.
Si umemuona? Na tunamuona.
Huyu Kibu ni mtiifu sana huyu Kibu.
Ana uwezo na nini? Kibu unajua kukaa na timu muda mrefu. Kwa kocha anamuingiza taratibu kwenye mfumo, wanasema ile inspiring display. Taratibu anavyompa inspiring display baadaye. Lakini Kibu unamuona anacheza. Ndio nimekuuliza hivi.
Wewe tuongee ule ukweli wa Mungu, tuache unafiki sasa.
Wacho anacheza Zuberi.
Saido hachezi hapa.
Eti watu hebu watu wa Mwenge hapo Tegeta, hebu tuambie ni Chama achezi hapo sokoni.
Chama hapa hachezi hapa.
Hebu semeni wenyewe, mnaulizana huko sokoni huko.
Na sio kucheza tu.
Fanya sasa. Wale wangekuwepo na wao vijana wengine wapo. Si hali unatengeneza squad depth.
Ala. Yes, ni kweli.
Tumeelewa vizuri.
Kitu cha muhimu sana.
Kuliko kuanza kuendesha timu ya mpira kama mlina asali na nyuki. Ukishapata asali tunafukuza nyuki wote unaanza upya.
Zuberi, uliposema kuna Yanga hawana mapambano. Kwa hiyo kuna timu nyingine zinacheza kimapambano.
Kwa sababu ya uwezo, mazingira na aina ya timu. Yanga sasa
Ndio ile wanaume tumuomba mateso, mapambano lazima.
Lakini msisahau bwana, Awesu Awesu Rastafari kaingia kambani leo, lakini pia Mashaka kaingia kambani. Hujamzungumzia Awesu Awesu.
Tunazungumza scenario kwa maana nilisema Simba Sports Club kuna mchezo wa leo wamecheza vizuri. Kwanza kwenye timu ambayo iko sit back.
Ndio.
Tulisema vizuri na uwezo ambao umeonyesha, aina ya magoli yaliyopatikana, goli la Valentino Mashaka nimependa ni lile pinpoint close. Kwa nini? Kwa sababu tayari Tabora United walijificha sana, walificha sana lango lao, lakini goli lilofungwa na
Na ulisema pale mwanzo.
Awesu Awesu.
Shemalon Fondo hivyo hawezi kwenye pesa.
Okay.
Kwa hiyo unaona mazingira ya goli tumesema, lakini tunachosema kwamba timu imeshinda vizuri na sio kwamba eti haichezi vizuri. Nimesema shida ya Simba ni eneo la mwisho tu, kushambulia mitindo ya ziada. Sasa hivi magoli yote lililofungwa na Coast ni width hivyo, lakini naamini kama ile tiba itapatikana, lakini shida ni kwamba ninavyomuona advanced playmaker kama Charles Ahoua ni mzuri kutengeneza width, sio mzuri kutengeneza depth attack.